Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikukumbushe, kama hujajiunga na sisi, subscribe na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati tunapokuwa tumekusogezea. Moja kati ya story ambayo imetikisa sana wiki hii ni kuhusiana na ishu ya binti Zuhura Zuchu kuachana na Diamond, na alianza Zuchu akawa amefuta picha zote za Diamond kupitia mitandao yake yote ya kijamii. Snapchat akafuta picha, akaja Instagram akawa amefuta picha, lakini pia kule TikTok kuna baadhi ya video ambazo alikuwa yupo na Diamond nazo pia akazifuta, halafu akawaambia fansi wake waache kumtagi kwenye upumbavu wa Diamond Platnumz, kwamba aliita ni bullshit kwake, kwamba wasimtagi tena. Umeona? Baadaye tukashuhudia Diamond naye akithibitisha kwamba yeye na Zuhura Zuchu ni kaka na dada, hawajawahi kuwa kwenye mahusiano kama jinsi ambavyo watu walikuwa wanadhania, au sio? Lakini akawa amewakumbusha fansi wake kama kuna mtu ambaye anahitaji kwenda kujiweka kwa Zuchu au kujiweka kwa Diamond mwenyewe, yuko fresh tu, anaweza akajiweka, lakini awe na kazi ambayo inaeleweka, awe na mtonyo. Wao hawapo kwa ajili ya kulea watu. Kwa hiyo kama una mtonyo unaweza ukaenda kujiweka kwa Zuchu. Zuchu sio mali ya Diamond kwa mujibu wa kile ambacho Simba alikuwa amekiaddress kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story. Naam, Baba Levo kwa upande wake akakanusha hilo kwamba Diamond na Zuchu hawajaachana, bado ni wapenzi. Umeona? Na akazungumzia ishu ya mtangazaji pia wa Wasafi Media, nikimzungumzia mrembo Alia ambaye siku chache pia naye aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ya kwamba yeye ni mke wa Nasib Abdul, akimaanisha mke wa Diamond. Lakini dada yake na Diamond pia Esma Platnumz aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande huo huo wa Insta story ya kwamba watu wa Unguja wana wivu sana, wanaume natakiwa wafahamu hilo. Kwa hiyo inasemekana kuwa Zuchu kuna kitu ambacho alikuwa amekigundua kwa Diamond kwamba hakipo sawa, ndio maana akaamua kureact vile. Lakini pia kuna ile video ambayo ilitrendi sana, Diamond alikuwa yupo London kwenye after party show ya Chris Brown, alionekana kikisi na mrembo fulani hivi. Kwa hiyo inasemekana kwamba Zuchu akapata wivu akaamua kureact kwa namna hiyo. Sasa Diamond ameamua kumnunulia msanii wake Bi Zuhura Zuchu cheni ya thamani huko London. Nikukumbushe tu ni siku mbili zimepita tangu ile video clip ambayo anaonekana Diamond akiwa anakisi na mrembo, ilikuwa ni huko huko London baada tu ya show ya Chris Brown. Umeona? Sasa ukurasa mbalimbali za lebo ya WCB wamethibitisha hilo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story Diamond ameweza kushare video hiyo. Nikukumbushe kwamba wawili hao ambao waliweka wazi kuwa sio wapenzi kama ambavyo walikuwa mwanzo na kwamba kwa sasa ni kaka na dada. Diamond ameendelea kumuonyesha upendo binti Zuhura Zuchu kwa kumnunulia cheni ya thamani. Sasa kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na cheni hii ambayo Diamond kamnunulia Zuchu akiwa London, cheni kama jinsi ambavyo unaiona ina kisura fulani hivi hapo. Hii inakuwa ni mara ya pili kwa Simba, bosi huyo wa WCB kumnunulia msanii wake, sio mpenzi wake tena, msanii wake au mdogo wake, cheni yenye thamani. Kwani Disemba mwaka jana, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, Diamond alimnunulia Zuchu cheni yenye thamani ya shilingi milioni 94.
Za Kitanzania. Huo ni upendo tu wa bosi kwa msanii wake. Imagine cheni ya shilingi milioni 94, na hii ilikuwa ni Disemba mwaka jana, cheni ambayo ilikuwa na jina la Zuchu, lakini hii ni cheni ambayo ina kasura fulani hivi kama ka binti Zuhura Zuchu kutoka huko Zanzibari. Kwa hiyo story ni kubwa mno, Diamond kumnunulia msanii wake cheni ya thamani akiwa London. Wengine wanakuambia kwamba yote hii ni kuomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya akiwa huko London, video kutrend akiwa na kiss na mlembo kwenye after show party ya Chris Brown. Kila mmoja anaongea lake. Sasa hili niliache kwako Simba. Disemba mwaka jana alinunua cheni yenye thamani ya shilingi milioni 94 za Kitanzania kwa ajili ya msanii wake Zuchu, na sasa hivi pia akamnunulia cheni nyingine ya thamani. Haya ni mapenzi tu kwa msanii wake. Drop your comment hapo.